Kwizera, unataka kunichezea mimi? Wewe unataka kushindana na mimi? Umesahau mimi ndo nimekuweka kwenye kiti hicho?
Tulia kwanza mkuu, mbona umekuja kwa ukali hivyo?
Kuna nini kinaendelea kwani? Unaniuliza au unanikejeli?
Namaanisha waziri mkuu mstaafu mheshimiwa. Kwani hujajua kuwa wewe ni mstaafu mpaka sasa? Aliuliza Laurent kwa tabasamu kidogo. Waziri mkuu alimkodolea macho kisha akasema, hivi una akili wewe? Mimi ni baba wa taifa hili. Unawezaje kuniita mstaafu? Hebu twende huko nikaonana na mheshimiwa rais, alisema waziri mkuu kisha wakatoka. Sasa tutaendelea na sehemu ya 24. Lakini kabla hatujaendelea nikukumbushe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila sehemu ninayoiweka kufikia moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Lakini pia kumbuka kulike na kuniambia unanifuatilia kutoka sehemu gani. Sasa tutaendelea na sehemu ya 24. Chonge alikuwa ofisini kwake akiendelea na kazi za hapa na pale. Akachukua simu yake aliyokuwa anaitumia ambayo ni ile ya Rais KJ. Akampigia mkuu wa jeshi la polisi kujua maendeleo yake katika nafasi yake mpya. Mkuu wa jeshi la polisi akamjibu kuwa kwake yeye kila kitu kiko sawa na anaendelea vizuri, kwani vijana wote amewatuliza na kila anachoamua yeye ndo kinatekelezwa. Chonge alisema sawa na kumsisitiza kwa kusema, angalia pia katika jopo lako, kama kuna watu hawaendani na wewe piga chini mapema. Tunataka nchi hii inyooke na iende kwa kufuata katiba na sheria za nchi. Kwa hiyo hatutaki mamluki katika vitengo vyetu muhimu, alisema Chonge. Na mkuu wa jeshi la polisi akasema, sawa mheshimiwa rais, hilo nilishaanza kulifanyia kazi, kwani najua ni nini unachotaka mheshimiwa, alisema mkuu wa polisi. Chonge alipomalizana naye alimpigia pia mkuu wa majeshi na kumuuliza maendeleo yake. Mkuu wa majeshi akasema, kila kitu kinakwenda sawa mheshimiwa rais, hali ni shwari kabisa, alisema mkuu wa majeshi. Na Chonge akadakia na kusema, safi sana, nawategemea sana katika kuifanya nchi yetu iwe sehemu salama na bora, alisema Chonge. Kisha akakata simu. Akampigia waziri wa ulinzi na kusema, habari yako mheshimiwa, hujanipa taarifa ya maendeleo yako katika ofisi yako mpya, alisema Chonge. Na waziri wa ulinzi akasema, kila kitu kinakwenda sawa mheshimiwa rais, nilishaanza kutekeleza majukumu yangu na nina mawasiliano ya karibu sana na wakuu wa majeshi, kwa hiyo ondoa shaka mheshimiwa, alisema waziri wa ulinzi. Na Chonge akadakia na kusema, ulishaweka utaratibu ofisini kwako na kuangalia mamluki, alisema Chonge. Na waziri wa ulinzi akadakia na kusema, ondoa shaka mheshimiwa rais, ndo siku ya pili tunaingia ofisini, lakini mambo yote yanakwenda sawa, alisema waziri wa ulinzi. Na Chonge akadakia na kusema, nakutegemea sana, naomba usiniangushe, alisema Chonge. Na waziri akadakia na kusema, siwezi kukuangusha mheshimiwa, nikikuangusha wewe nitakuwa nimeiangusha nchi yetu, alisema waziri wa ulinzi. Na Chonge akasema, vizuri sana, kazi njema, alimalizia Chonge kisha akakata simu. Akatulia kidogo, lakini ghafla mlango ukafunguliwa na waziri mkuu akaingia. Alionekana mwenye hasira sana, yaani ni kama alikuwa amekuja kiugomvi ugomvi, kitu ambacho ndo Chonge alikitarajia. Bila kuchelewa alichukua simu yake akabonyeza sehemu ya kurekodia sauti kwa siri, kisha akamkaribisha waziri mkuu akae. Alipokaa tu alisema,
Kwizera, unataka kunichezea mimi? Wewe unataka kushindana na mimi? Umesahau mimi ndo nimekuweka kwenye kiti hicho?
Tulia kwanza mkuu, mbona umekuja kwa ukali hivyo?
Kuna nini kinaendelea kwani? Unaniuliza au unanikejeli?
Aliuliza Chonge akijifanya haelewi chochote. Waziri mkuu akadakia na kusema, wewe unaweza kuniweka mimi kizuizini? Alafu eti unanistaafisha mimi? Wewe unaweza kunistaafisha mimi? Tena bila hata kudiscuss chochote na mimi? Yaani mimi baba wa taifa hili nistafishwe na bwana mdogo kama wewe? Unachezea moto wewe, si ndio Kwizera? Aliongea waziri mkuu kwa ukali. Kabla hata Chonge hajajibu, waziri mkuu aliendelea tena na kusema, naona umeshajifanya rais kweli. Unasahau kuwa wewe ni puppet tu na rais halali wa nchi hii ni mimi. Alimalizia waziri mkuu na Chonge akatabasamu kisha akasema, mheshimiwa, toka umefika hapa ni lawama na vitisho tu. Hujaniambia jambo hata moja la maana. Kuna nini kwani? Alisema Chonge kwa utulivu, na waziri mkuu akaja juu tena na kusema, vitisho? Unadhani mimi hapa nimekuja kukutisha? Sikiliza bwana mdogo, mimi ndo natengeneza marais wa nchi hii na nikitaka kuwaondoa na waondoa kwa wakati ni utakao mimi. Hii nchi iko mikononi mwangu mimi na mimi ndo naamua cha kufanya, alisema waziri mkuu. Akatulia kidogo kisha akaendelea tena na kusema, sasa kama unadhani mimi nakupa vitisho, subiria utaona. Kumbuka mkuu wa majeshi anaripoti kwangu, kumbuka hilo. Mkuu wa polisi pia anaripoti kwangu. Mawaziri wote wanaripoti kwangu, sio kwako. Hivi wewe unajua ni viongozi wangapi wameshapotea katika nchi hii? Na unajua kilichowapoteza? Sasa kama unataka kucheza na mimi utapotea Kwizera, nakwambia. Na ninavyoongea na wewe hapa unaweza ukaamka kesho haupo kwenye hicho kiti tena na dunia ikakutafuta isikuone milele, aliongea waziri mkuu. Chonge alikuwa kimya akimtazama kwa tabasamu tu na baadaye akasema, mheshimiwa, Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa wewe ndio rais wa nchi hii na mimi ni puppet tu kama unavyosema? Aliuliza Chonge kwa upole akiwa kajenga tabasamu usoni kwake. Waziri mkuu alimtazama kwa hasira kisha akasema, mbona unauliza vitu unavyovijua? Mimi ndo rais wa nchi hii na sio rais tu. Mimi ndo baba wa taifa hili na wewe unajua hivyo. Na kama baba nitakuadhibu kwa utovu wako wa nidhamu. Wewe huwezi kuniweka mimi kizuizini. Kwa kosa gani kwanza? Alafu eti unanisafisha mimi? Wewe unanisafisha mimi? Alisema waziri mkuu, na Chonge akatabasamu tena kisha akasema, umesema wakuu wa majeshi na mawaziri wote wanaripoti kwako wewe kama rais na baba wa taifa hili. Ni nani hasa aliyekuchagua kuwa rais wa nchi hii na baadaye kukusimika kuwa baba wa taifa hili? Kwa sababu nijuavyo mimi ndo niliyepigiwa kura na wananchi na nilishinda kwa asilimia nyingi kuwa rais wa nchi hii. Alisema Chonge kwa utulivu. Waziri mkuu akadakia na kusema kwa ukali, hata kama ulipigiwa kura na wananchi wote na ukashinda kwa asilimia 600, mimi ndo nayepanga matukio yote na wewe unalijua hilo. Kwani ni mgeni? Alisema kwa jazba waziri mkuu, na Chonge akatabasamu tena kisha akasema kwa utulivu, okay. Kwa hiyo unataka kuniondoa kwenye nafasi ya urais na kunipoteza kabisa kama ulivyosema mheshimiwa, si ndio? Aliuliza Chonge kwa tabasamu, na waziri mkuu akatulia akimwangalia kisha akasema, unafanya nini Kwizera? Mbona unaniuliza vitu nilivyokwisha kusema kama unanifanyia cross examination? Yaani kama unanifanyia maswali ya dodoso. Unafikiria nini Kwizera? Naona unataka ujue undani wangu, si ndio? Nakwambia nchi hii itapinduka chini juu mchana kweupe kama hunijui. Alisema waziri mkuu, na Chonge akatabasamu. Akachukua simu ya mezani akapiga na kusema, namuomba Innocent haraka sana ofisini kwangu. Aje na simu ya waziri mkuu. Alisema Chonge kisha akakata simu. Akamgeukia tena waziri mkuu na kusema, mheshimiwa, ngoja wakuletee simu yako tumalize hili swala. Alisema Chonge, na waziri mkuu akadakia na kusema, tumalize swala gani? Nilikuuliza kwa nini umeniweka kizuizini na familia yangu na mawasiliano ukanipokonya. Na kwa nini ulitangaza kunistafisha wakati unajua mimi ni nani? Na unakumbuka mazungumzo yetu ya mwisho uliniahidi nini? Alisema waziri mkuu. Lakini kabla Chonge hajajibu, Innocent aliingia na kusema, naam mheshimiwa rais, simu ya waziri mkuu mstaafu hii hapa. Alisema Innocent huku akimpatia Chonge simu ya waziri mkuu. Chonge aliipokea kisha akamwangalia Innocent na kumuuliza, Innocent, wewe ni mkuu wa usalama wa taifa nchini. Unaweza kuniambia rais wa nchi hii ni nani kati ya mimi na mheshimiwa hapa? Aliuliza Chonge, na waziri mkuu macho yakamtoka na ghafla akauliza, unafanya nini Kwizera? Alihamaki waziri mkuu na Chonge akadakia na kusema, umemsikia anavyoniita? Ananiita Kwizera. Hata ile taito yangu ya urais haipo. Yaani hata uheshimiwa sina. Sasa nataka wewe utuambie, rais wa nchi hii ni nani kati ya mheshimiwa hapa na mimi? Maana labda mimi nimejipachika madaraka ya urais tu lakini kumbe sio rais. Alihoji Chonge, na Innocent akadakia na kusema, mbona swali liko wazi? Hata yeye mwenyewe anafahamu kuwa wewe ndo rais wa nchi hii, tena aliyechaguliwa na wananchi kwa kura nyingi. Alisema Innocent, kisha Chonge akadakia na kusema, ameniambia yeye ndo rais wa nchi hii na baba wa taifa hili, na wakuu wa majeshi na mawaziri wote wanaripoti kwake. Na amesema leo ananiondoa kwenye kiti hiki na kunipoteza kabisa na dunia isinitafute milele. Alisema Chonge, huku waziri mkuu akimwangalia asielewe anataka kufanya nini. Wakati wote yeye alijua anaongea na Rais KJ bila kujua alikuwa anaongea na Chonge. Chonge alichukua ile simu akampatia waziri mkuu na kuendelea kusema, sasa mheshimiwa, simu yako hii hapa. Wapigie hao wakuu wa majeshi waje kuniondoa hapa kwenye hiki kiti na kunipoteza kabisa. Nasubiria. Alisema Chonge akimpatia waziri mkuu ile simu aliyokuja nayo Innocent. Waziri mkuu alimtazama kwa kumtulizia macho kwa muda kadhaa bila kusema neno. Ni kama machale alianza kumcheza baada ya kuona mtu aliyeamini ni KJ akionyesha kujiamini tofauti na siku zote. Kichwani akaanza kujiuliza kuna nini kinaendelea. Lakini baada ya kutafakari kwa muda akaiangalia simu yake, kisha akatafuta namba na kupiga. Alifanya maamuzi hayo kwa vile aliamini viongozi wote wa nchi walimsikiliza yeye. Simu ilipopokelewa alisema, Bienfait, habari yako? Alisema waziri mkuu, kisha akasikiliza na baadaye akasema tena, sasa ule mpango unatekelezwa usiku wa leo. Sambaza taarifa hiyo kuanzia sasa. Sitaki kabisa kumuona Kwizera kwenye kiti cha urais. Pia hakikisha kitengo cha usalama wa taifa kinadhibitiwa mapema. Hawa sio wenzetu, ni mamluki. Alisema waziri mkuu kwa kujiamini. Lakini ghafla macho yakamtoka kwa mshangao na kujikuta anauliza, unasema? Uko serious? Alisema waziri mkuu, kisha akamwangalia Chonge huku akionekana kuishiwa na nguvu. Akakata simu kisha akasema, Kwizera, umefanya nini? Mbona umenitafuna nikiwa mzima? Kumbe kuniweka kizuizini ulikuwa unafanya mabadiliko katika sekta zote? Alisema waziri mkuu. Chonge alimwangalia kwa tabasamu kisha akasema, sijakutafuna mheshimiwa, nilikuwa naziba palipovuja, nikajitahidi pia kunyoosha palipopinda. Alisema Chonge, na baadaye akaendelea na kusema, hii nchi ni mali ya wananchi na inatakiwa kuendeshwa kwa misingi ya katiba na sheria, na sio kuendeshwa na mtu mmoja anayetaka kuabudiwa kama mungu mtu. Sasa navyoonyesha umeshindwa kuniondoa kwenye kiti hiki na kunipoteza.
Kwa hiyo kwa sasa ni zamu yangu, alisema Chonge, kisha akachukua simu yake iliyokuwa inaendelea bado kurekodi, akaistopisha kurekodi na kusevu. Baadaye akamgeukia Innocent na kumuuliza, Innocent, mpaka sasa umesikia huyu mheshimiwa ana kesi ngapi za kujibu? Aliuliza Chonge, na Innocent akadakia bila hata kufikiria. Mbili, mheshimiwa rais. Ya kwanza ni kutishia kumuua rais wa nchi, na ya pili ni uhaini, yani kutaka kupindua serikali iliyoko madarakani, alisema Innocent. Waziri mkuu macho yakamtoka akajikuta anaropoka. Uhaini? Wewe Kwizera, unataka kunipoteza kwa kunipa kesi ya uongo? Mimi nilipindua serikali ipi? Alihamaki waziri mkuu, na Chonge akamwangalia Innocent na kusema, kesi ya tatu ni ya mauaji wa viongozi mbalimbali ambao tulikuwa hatujui waliuawa na nani. Kumbe muuaji tunaye hapa hapa, na ushahidi upo humu ndani kwenye simu yangu. Amekiri mwenyewe kila kitu. Nitakurushia kwenye simu yako, alisema Chonge, na waziri mkuu akadakia na kusema tena, wewe Kwizera, muogope Mungu. Mimi nilisema hivyo tu kukutisha uogope. Mimi wala sihusiki na kupotea kwa mtu yeyote, alisema waziri mkuu, na Chonge akadakia na kusema, usijali, tutaenda kujulia mahakamani kama ulisema au hukusema, alisema Chonge, kisha akamgeukia tena Innocent na kusema, huyu apelekwe moja kwa moja mahabusu na kesi yake ianze kusomwa haraka iwezekanavyo, maana ushahidi wote tunao na watuhumiwa wengine ni mawaziri wote tuliowastafisha, wale wote waliopo kizuizini, na wao pia watatuambia kwa nini walikuwa wanaripoti kwa waziri mkuu badala ya rais wa nchi. Wasiliana kabisa na mkuu wa mashtaka aandae majalada yao, alisema Chonge, na Innocent akasema sawa. Akamkamata waziri mkuu na kuanza kutoka naye. Waziri mkuu alitoka huku akilalamika kwa kusema, siwezi kufungwa kijinga hivi Kwizera, na kuahidi nina watu watanitetea pia, alisema waziri mkuu huku akitoka. Chonge akadakia na kusema, wewe na hao watu wako wote mtauzia gerezani, alisema Chonge, kisha akakaa akatulia baada ya Innocent kuondoka na waziri mkuu. Akashusha pumzi ndefu kisha akasema, siamini kama nimemalizana na huyu mzee, maana du, mwili ulikuwa unanitetemeka, alijisemea Chonge, kisha akatabasamu na kuendelea kusema, lakini nimemaliza hapa, kazi basi tena. Aliendelea kujisemea kisha akachukua glasi ya maji akanywa. Baadaye akatulia na kuendelea kutafakari mambo mengine. Ghafla akakumbuka jambo. Akachukua simu yake na kumpigia Innocent na kumwambia, sikia Innocent, nilishakutumia audio niliyorekodi maongezi yangu na waziri mkuu. Sasa ili hili swala liwe rahisi, ni kuwa wananchi wanatakiwa kujua na kuwa na uhakika zaidi, alisema Chonge, kisha akatulia kidogo. Innocent akadakia na kusema, fafanua mheshimiwa, sijakuelewa, alisema Innocent kwenye simu, na Chonge akasema, hawa watu wanatakiwa waanze kuhukumiwa na wananchi wenyewe, then mahakama itamalizia kazi yake. Sasa kata kipande kidogo cha maongezi ya waziri mkuu alipokuwa ananitishia kunipindua na kunipoteza, kipenyeze kwenye mitandao ya kijamii. Najua wananchi wakikisikia watareact. Hapo tutakuwa tumemaliza kazi, alisema Chonge, na Innocent akadakia na kusema, mheshimiwa, wewe ni noma. Samahani kwa kutumia lugha ya kihuni, lakini nilitaka kumaanisha kuwa kichwa chako kiko vizuri sana mheshimiwa. Yaani hapo wananchi wataanza kuwahukumu wenyewe kabla hata ya mahakama, alisema Innocent, na Chonge akadakia na kusema, sasa mkishamweka ndani tu fanya hilo swala leo leo, ili kuanzia kesho tuwe na sura mpya, alimalizia Chonge, na Innocent akaitikia, kisha wakakata simu. Baada ya hapo Chonge alitulia tena akitafakari hatua inayofuata. Dakika 45 alikuwa bado ametulia tu bila kufanya chochote. Alikuwa akijaribu kutuliza akili yake, kwani alijiona amemaliza kazi kubwa iliyokuwa mbele yake. Kilichobaki ilikuwa ni kuendelea kuficha utambulisho wake usijulikane mpaka KJ atakapoamka na kurudi kwenye kiti chake. Lakini ghafla akajikuta mawazo yake yanamrudisha tena kwa mkewe Jeanine. Akajikuta anajisemea. Alijisemea nini Chonge? Basi usikose sehemu itakayofuata ili uweze kujua mwendelezo wa simulizi hii hapa ya Mchimba Makaburi. Lakini kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila sehemu inayoweka kufikia moja kwa moja kwenye simu yako kama notification. Lakini pia kumbuka kuniambia unanifuatilia kutoka sehemu gani, kutoka nchi gani na mkoa gani. Hii inanipa motisha mimi kuendelea kukuletea vitu vizuri zaidi. Kumbuka pia simulizi hii ni kwa ajili ya kuleta burudani tu. Simulizi hii haihusiani na jambo lolote lililowahi kutokea katika nchi ya Burundi au linaloendelea katika nchi ya Burundi. Hii ni kwa ajili ya kuleta burudani tu. Kumbuka pia simulizi hii imeandikwa na kuletwa kwako na mimi Director Mo. Tukutane next time. Ciao.